Na mimi mnanijua, Yesu Lawyer, kijana wa Siaya County, Ugunja constituency, Sigomere Ward. Na leo nilikuwa town toka, tunataka kukomboa hii inji kwa sababu hii inji yetu, unaona hiyo maneno, mtu ako nyumbani. Sasa mimi nataka kuuliza serikali, unataka wa vijana waingie kwa wezi waanze kunyang'anya watu vitu? Kwa sababu akiwa na pikipiki bado anashikwa, akiwa na pikipiki bado anagongwa, anasumbuliwa. Mimi nataka niongee na huyu OCPD wa Maseno au maskari wa Luanda. Kama sio hivyo, tutasema wabadilishwe, wengine wapelekwe huko Nyahururu, wengine wapelekwe huko Eldoret, wasumbue watu wa Eldoret. Hatutakubali kitu kama hiyo, hiyo kitu hatutakubali. Na mimi nataka kuambia serikali, serikali kuu, muacheni na Oliver. Kila saa mnafuata Oliver, na wenye walipiga Osotsi bado wanatembea randaranda pale Kisumu, wenye walipangia party leader wetu walinda wananchi James Bob Aggrey Orengo bado wanarandaranda Kisumu, alafu Oliver ndio mnamfuata mpaka hapa Nairobi, ati anashikwa, anataka kushikwa. Oliver aliua nani? Oliver. Sasa hii serikali imewacha watu wakubwa, sasa wanafuata tu hizi watu wadogo umbu. Unaona hiyo maneno? Mimi naambia serikali, tafuteni kura, kwa sababu wananchi wameshakuwa werevu. Hakuna kazi mumefanya hii miaka 4, sasa mumeanza kutisha watu, na sisi hatutishwi ndugu yangu. Kifo ni moja. Mimi nilinyonya matiti ya mama yangu vile wewe ulinyonya. Sasa kifo ni siku ngapi? Na sijui tunaenda, hakuna mwenye ameenda mbinguni akarudi akasema mbinguni iko hivi. Tutaenda mbinguni wote. Unaona hiyo maneno? Hatutakubali. Oliver, hao watu wawache kukupima. Hii serikali yenye ilipita hii, watu walikuwa wanapatikana huko River Yala, hakuna mwenye ameshashikwa mpaka leo. Oliver ndiye anasumbuliwa hapa Nairobi, akienda Kisumu anasumbuliwa. Wakati ulikuwa una support rais, hakuna mwenye alikuwa anakusumbulia kusumbua. Saa hii umekuja kwa Linda Wananchi, wanataka kukusumbua ati wewe usurrender uende kwa tuta, na utaenda. Mimi najua wewe unapigania wananchi, na mimi nasema ya kwamba au maskari, fanya kazi yako, kwa sababu hata sisi tunajua mko na shida, mko na shida, hamuna mshahara, mko na loan. Wengine saa hii tangu alale aweke kitu kwa kichwa, pombe ndio alale, madeni. Na sisi tunasema kama Linda Wananchi, hii serikali tukichukua, wewe unaenda tu kwa hospitali na ID, wewe unatibiwa. Mambo ya SHA tutatoa, mambo ya elimu, hii pesa yenye naporwa hii elimu, mtoto kazi yake ni kuvaa viatu kwenda shule, hakuna fees. Na sisi kama sisi timu Linda Wananchi hatutaua Wakenya, hakuna mwenye ataua Mkenya. Sasa wengine wanauliza sera, unataka sera gani? Kama mtu ameshakuambia hatutakuua Wakenya, bado unataka sera gani? Mimi nataka kuongea na Wakenya. Raundi hii ni kubaya, hata itashinda wakati ya Raila. Tumeshaona mbele na tunajua mali tunaenda, na raundi hii sisi tutaenda kupiga kura. Unatoka tu kwa nyumba yako na bagi hapa kwa mgongo, ukishapiga kura Tunaenda State House kugoja sasa huko. Kama ni mapambano ni hivyo. Hakuna sahihi ati tunangoja ati mtu atatuambia ati oh, tungoje kura bado wanahesabu. Hakuna. Tunapiga kura, tunaenda State House na mapangale. Maskari wenye wako huko ni 200 na sisi tutaenda huko watu 3000 ama 4000. Sasa ni hivi. Ndio hiyo. Raundi hatutaki mchezo na tuko na imani unaenda nyumbani. Wacha niongee kuhusu hii mambo ya Tanzania. Kila mtu anajua huyu Suluhu Hassan, huyu mama huyu mwenye anajifanya anaomba na sio muombaji, ati huyu mama tunamjua hakushinda kura, na huyu mama ndiye ameua watu kweli kweli, hata kuliko hapa Kenya, na anatanganya rais wetu, anaenda huko, anaenda bunge, wanasema ati karibu karibu rais. Bwana, umetuaibisha kweli kweli. President, umetuaibisha. Hiyo ni aibu kubwa, sio hata Kenya mzima, country mzima. Hakuna tangu Suluhu Hassan achaguliwe, hakuna mwenye ameshaenda huko aingie kwa parliament hiyo. Na hiyo mpango yenye mnachora uzuri, maskari ni wadogo, sisi Linda Wananchi tuko over karibu 15 million. Tukisema barabara ni barabara. Unaona rais, hata kama unaenda nyumbani, fanya vitu zingine zenye hata ukikaa chini unafikiria ndugu yako. Wewe bado ni mtoto wetu, hata kama unaenda nyumbani tutaangalia mahali tutakuweka, hatutakufinya sana. Unaona? Sasa wewe mambo ya kwenda Tanzania, mimi sijakubali na hiyo maneno, na usirudi huko. Ukirudi huko unatudanganya mbele ya TV ati mnataka kufungua na hii yenye iko hapa Mombasa. Lakini mimi nashangaa na huyu jamaa. Jamaa amesimama kwa TV anatudanganya ati mimi naona news. Hata saa hii TV yangu haifanyi kazi, nilifunga mpaka siku yenye tutachukua uongozi. Unaona hiyo maneno? Alafu mwachaneni na Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru kama tuko hivi tumeenda rali tano na Uhuru hajaanza, siku yenye ataleta pesa mutakojoa kwa choo ama mtalala wapi? Na nyinyi mnalia, na nyinyi mnasapotiwa na huyu jamaa mwenye alinyakua hii party yetu ya ODM, anaenda na ati sahi Mbadi ati Mbadi ndio patron wa Nairobi. Mtu atoke Suba kuje, ile Kiswahili ya Suba na Kiswahili ya Nairobi inalinganisha bwana, lakini yawa wa jamaa. Asante ndugu yangu, mimi nasema ya mwisho, sisi kama timu Linda Wananchi tunapanga rali zetu na Uhuru pia. Wewe hao watu wakishasema unaleta pesa, sasa leta pesa hadharani na trela mbili, kwa sababu saa hii tunatumia pesa yetu ya mfuko na wanasema unatuletea pesa.
Acha alete sasa.
Na mimi naomba kama Yesu Lawyer Uhuru, wewe pia wacha kulala, tutadefend kama umeanza sasa kuleta pesa, kwa sababu wanasema unaleta na sisi hatuoni hiyo pesa. Sisi tunatumia pesa zetu, tunaenda rali, mimi napanda gari na gari pesa yangu, tunaenda rali na kwa TV ati wewe ndio unaleta pesa ya mwisho, alafu nasema bye. Wenye wana support Ruto ni wengine walikuwa Mathare, walikuwanga wagonjwa wakatolewa. Kwa sababu wewe kama ni kijana ati unasema two term na ndio ulimaliza form 4, unasema two term na umemaliza form 4, kazi hauna, baba yake aliuza shamba ndio ukasomeshwa, unasema two term, na hapo mbele utasema nini? Utasema nini? Kuna mwingine hapa sijui alikuwa huyu mtu anavaa ati UDA na ukimwangalia ni yeye ni dereva. Kitambo alikuwa anaendesha basi, lakini saa hii kazi yake ni kukula ile nini. Asanteni sana, mimi nawapenda, Mungu awabariki.